Okay, mambo vipi mdau wa Dbash TV, another day another time, tena tunakutana ndani ya Dbash Infotainment na trending story kuhusiana na mabodyguard wa Rayvanny. Tulikuwa tunaona mara nyingi msanii mwenzie na Rayvanny kutoka WCB, yani hapa namzungumzia Harmonize akiwa anatembea na walinzi wake sehemu tofauti, misibani, kwenye sherehe, hata sehemu yoyote ile, labda pengine hata anatembea njiani, walinzi wanne, yani mabodyguard wanne ambao wameshiba yani vilivyo, wanakuwa pembeni yake, yani nyuma wawili afu mbele yake tena wawili. Kwa hiyo jamaa anakuwa amevimba katikati pale, yani anakuwa anacheza center half. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limeweza kurudi kwa Rayvanny ambaye halikuwa onekani mara kwa mara show off za mabodyguard, lakini at this time ameanza kuonesha naye mabodyguard. Na hizi ni picha karibia kama nne hivi ambazo zimeweza kutrend sana mitandaoni, lakini pia imeweza kuleta picha ya tofauti kwa mashabiki zake baada ya kuanza kumshambulia kwenye mtandao wake wa Instagram wakisema kwamba sasa hizi ni sifa, yani amepitiliza. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha kwamba ni maeneo kama ya location ya home hivi, yes, home place, ambapo labda jamaa itakuwa ndo nyumba yake anayoishi sasa hivi, ama labda pengine kuna kichupa anachokiandaa kukishuti, kwa sababu kuna teaser pia ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inaelezea shukrani zake zote kuhusiana na maisha ambayo ameweza kuyapitia, lakini pia na hali ambayo sasa hivi anayo, maisha ni mazuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeashiria pengine labda hizo zitakuwa ni shukurani kazitoa, ama kuna ngoma mpya inayotegemewa kutoka kama ile ya Harmonize ya Never Give Up. Na kama atakuwa labda na mpango kutoa ngoma, itakuwa ni mwendelezo wa shukurani ambazo zinatolewa na wasanii wa WCB, kwa sababu WCB ambaye ameanza kutoa shukurani ni Harmonize, ametoa Never Give Up akiwa anamshukuru Diamond Platnumz, lakini pia baadaye akaweza kuzungumzia swala la Mwenyezi Mungu alivyoweza kumbariki, sasa hivi anapata uhakika wa kula na nini, vitu kama hizo hapo. So hata kwa Rayvanny naona kama vile ameelekea kwenye nyayo hizo hizo za Harmonize kuimba wimbo kwa ajili ya kusifu kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukipata kwa sasa hivi, lakini pia na shukrani za dhati kwa mashabiki zake na wale watu ambao wameweza kumsupport, akiwemo pia na Diamond Platnumz, kuwatoa katika zile dhiki ambazo walikuwa nazo na hivi sasa kuonekana wana majina makubwa na show kama hizi hapa za mabodyguard. Ina maana ni kitu ambacho wamejengewa mazingira na bosi wao Diamond Platnumz. Kwa hiyo shukrani za dhati mara nyingi naona kama vile wanaendelea kuzitoa, na huu ni wimbo mpya ambao unategemewa kuweza kutoka, labda yani haijajulikana ni wimbo mpya ama labda ni mgeto wake ameamua tu aweze kuonyesha live ili watu tuweze kuona maisha yake hivi sasa. Amini kwamba ulinzi huwa una umuhimu wake sana. Mtu anapokuwa na ulinzi pembeni huwa unasaidia, kwa sababu kwa mfano tumemwona marehemu Mbalamwezi ameweza kupoteza maisha kupitia tu kipigo alichoweza kukipata, na hii yote ni sababu tu kwa sababu alikuwa hana ulinzi wowote unaomlinda yeye mwenyewe. RIP Mbalamwezi. Daima tutazidi kukumbuka mashairi yako. Hili ni jambo ambalo kidogo linasikitisha. Naomba nivute pumzi kidogo. Amen. Tukirudi kwa upande wa Rayvanny, Rayvanny shop ya mabodyguard zake hawa wanne, mabodyguard ambao wamejishibia, ambao wameonekana kila pande ya eneo ambapo wanakuwa wametulia. Hata kama Rayvanny ametulia na familia yake, bodyguards wanakuwepo. Ambapo anacheza pool, bodyguards wanakuwepo. Sehemu ya swimming pool pia bodyguards wapo. Akicheza na mtoto wake huyu hapo Jaden ambaye amemzaa na Fahyvanny, pia naye bodyguard wanakuwepo kama wanne ama watatu, wamezunguka eneo hilo hapo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa kutosha. Na hii imetafsiriwa ni kwamba hata rais huwa akae hivi, ila hakuna ambaye aishawahi kuona picha ya rais akiwaga nyumbani kwake, huwa ulinzi unakuwa umeimarishwa kiniaje, au sio? Na hii baada ya posti za hapo kuonekana, basi mashabiki wameweza kupaniki juu kwa juu na kuanza kusema kwamba hizi sasa ni sifa, Rayvanny umeanza kuzidi sasa, umelewa sifa, na hili ni jambo ambalo linakupeleka pabaya, utaanza kuwa kama jamaa yako Konde. Na nasoma baadhi ya comments hapa ambazo zimeweza kuonyesha hisia za mashabiki wa Rayvanny kupanic kuhusiana na swala hili hapa la mabodyguards wengi. Huyu anaitwa Chiro Chiro ameandika kwamba yani unacheza mpira pembeni walinzi, unakula pembeni walinzi, Unacheza na mwanao pembeni walinzi, unaenda haja kubwa nje kuna mlinzi, unajigjig na dem pembeni kuna mlinzi. Sidhani kama hii ni sahihi, maana ningekuwa mimi nisingeweza kabisa. Hii ni sawa na kusimamiwa. Ifike hatua wasanii wajifunze, mlinzi unaenda naye sehemu ya watu wengi tu, na kuna mlinzi wa nyumbani na wa kutembea naye. Sasa unamkuta msanii anaenda interview alafu anaenda na mlinzi wake studio. Jamani, huo ni ushamba au ujinga? Watangazaji umekuwa nao tokea hujulikani mpaka leo unajulikana, alafu unaenda kwenye studio ya radio ile ile uliokuwa unaingia na kanda mbili na walinzi leo hii zaidi ya mmoja. Sio vizuri kabisa. Tujifunze kuacha kujikweza. Hakuna mlinzi anaweza kuzuia kifo, so tuishi maisha ya kawaida tu. Huyu jamaa anaitwa Chiro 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 ameweza kuandika ujumbe huo mrefu ambao kiukweli da, just like a truth, eh? Yeah. So wewe mwenyewe pia unaweza kudrop your comment about this, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kutrend, na hizi ni picha ambazo zimeweza kutrend sana. Ni picha kama vile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na kuendelea ambazo ameweza kuziposti Rayvanny kwenye ukurasa wa Instagram, zikiwa zinaonyesha ulinzi mkubwa na wa aina yake ambao kiukweli umeweza kushtua watu. Walinzi wanne, afu wameshiba kiasi fulani. Na kitu ambacho ni very shock ni kuhusiana na hii hapa, kuonyesha kwamba every part they go kuna walinzi, every part they stay kuna walinzi. Yani this is so nonsense. I don't know the meaning of that. My name is Dbash. Unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram and you can drop your comment like there kuhusiana na issue hii hapa. But it's better kama unaweza kusubscribe this channel kwa kukliki a red button ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, kisha kubofya alama kengele ambayo inajitokeza ili uweze kuwa very close when I enter online, right? Next time I'll be back.